Swadakta, nakupata vyema sana Bi Cecilia Wakesho Mathuva kutoka hapo studioni, na niko katika kaunti hii ya Mombasa na pia niko katika hospitali kuu hapa ya Coast General. Naam, tuliweza kufika hapa mwendo wa saa 1 asubuhi ili tuweze kuangalia kama mambo yako sahihi, na niko hapa ili kuweza kukupa taswira kamili kuhusu mgomo wa madaktari ambao unatekelezwa hapa nchini Kenya katika kaunti 47. Naam, itakuwa sasa ni wiki ya sita ya mgomo huo, lakini mgomo huo uliweza kutekelezwa rasmi Jumatatu hii ya tarehe 21. Tuliweza kuona kwamba madaktari hawakuweza kufika katika mahali pao pa kufanyia kazi, na wagonjwa walikuwa wameweza kufika hospitali ili kuweza kutafuta matibabu, lakini madaktari walisusia kabisa kutofanya kazi. Na tuliweza kuona kwamba katika hospitali hii ya Coast General, na pia tuliweza kufika pale Aga Khan, na pia tuliweza kufika pale Pandya na Bomu Hospital. Tuliona kwamba madaktari wamesusia kabisa na wagonjwa pia wako tu hapo wakingoja matibabu, lakini wapi, wenyewe waliweza kuona kwamba madaktari hawako na ikabidi tu waende nyumbani wakiwa na huzuni mwingi. Na tuliweza kuona kwamba alikuwa anasimamia madaktari wa meno katika ukanda wa Pwani, anajulikana kwamba Dr. Abidan Mwachi alisisitiza kwamba mgomo bado utaendelea hadi pale serikali itakapotimiza malengo yale madaktari wanafaa wapewe. Kwa sababu ama kwa nini waliweza kufanya mgomo huo? Ilikuwa ni kwa sababu madaktari wengi ama wauguzi wengi walikuwa wanafariki kwa sababu ya janga hili la COVID-19. Na jambo hilo limeweza kutia wasiwasi sana, ndio maana madaktari waliweza kufanya mgomo ili waweze kutoa kilio chao kwa serikali ili waweze kusikia kilio chao kama madaktari. Na anasimamia wauguzi katika kaunti ya Mombasa Bwana Peter Moroko alisema kwamba serikali ya Mombasa isiingilie kati na mambo yao ya kufanya mgomo. Alisema kwamba serikali ya kaunti ya Mombasa pia imeweza kuwatupa, hawawezi kusikia maslahi yao kama wadaktari, kama hizi magwanda ya PPEs bado hata walikuwa madaktari bado hawajapewa wengine. Sasa ilikuwa madaktari wanaona kwamba kama tutaendelea kulia ni heri tu tufanye mgomo wetu. Na tunaweza kusema kwamba siku ya Jumanne tuliweza kuona pale Moi Avenue pale Pembe za Ndovu ama ukipenda Docks, tuliweza kuwa pale na tuliona kwamba madaktari walikuwa wanafanya mgomo. Mimi sina mengi, bali nitaweza kukuandalia taarifa tendeti yale ambayo yaliweza kujiri kutoka asubuhi hadi sasa, ikiweza kufika mwendo wa saa 1 jioni. Nikiripotia KTN News kutoka kaunti ya Mombasa katika hospitali kuu hii ya Coast General, ni mimi wako David Pastor Word.